Akapata utaalamu kutoka kwa mtaalamu. Kwa hiyo sasa, kwa kutokana na hivi na hii changamoto, kuna ratiba ambayo inayoonyesha kila siku ya Jumatatu itakuwa ni ratiba ya kutoa huduma katika maeneo haya. Aidha siku hiyo inaweza ikawa ni kikao cha kukutana na wakulima, kupanga na kujadili, na itategemea na wakati ule mtakaofanya kikao wapo katika hatua gani katika mimea yao, aidha kwenye hatua ya kupanda, aidha kwenye hatua ya kupalilia, ya madawa. Kwa hiyo tunafanya kikao, lengo tujadiliane na zile changamoto mnazokutana nazo kule, na tutapata fursa pia kutembelewa mkulima mmoja mmoja, ili kwa ajili ya kuweza kila mkulima atoe changamoto anazokabiliana nazo. Lakini kabla tujaenda huko, labda niseme jambo moja. Tuna mengi, lakini sasa kutokana kwamba mkutano ni wa mheshimiwa diwani, basi tutasema machache. Mojawapo, kwanza tunahamasisha swala la ulimaji wa zao la pamba. Zao la pamba kwa kipindi kirefu limekuwa ni zao ambalo watu wengi wamekuwa hawajishughulishi nalo kwa sababu huko nyuma kuna makosa yalijitokea. Lakini kwa serikali ya awamu ya tano tayari mabadiliko yote yamekwisha fanyika, kwa maana kwamba sasa hivi kwenye swala la zao la pamba uhakika wa upatikanaji wa mbegu bora unakuwepo na uhakika wa masoko wa zao lenyewe, kwa sababu zao lile haliliwi. Kwa hiyo kwa kipindi kama cha miaka 5 hivi kumekuwa na mabadiliko kwamba pamba ilikuwa ikilimwa na inakuja inanunuliwa. Na kwa bahati nzuri sasa hivi kwa kwetu kuna kiwanda kinatengenezwa hapo Ifakara. Taarifa tuliyotoa na bodi ya pamba kupitia mkutano uliofanyika pale kijijini, pamba ina maana sasa hivi wewe pamba itakuwa sio ile ikivunwa tena inakaa tena godauni kusubiria msimu wa kununuliwa pamba. Ila sasa hivi ina maana kwamba kutokana na sehemu inayopelekwa ni karibu na wanunuzi wamejitokeza wengi, wameingia makubaliano na serikali. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unavuna moja kwa moja kama ilivyokuwa ufuta, unapeleka godauni kupima na kupewa hela yako, unaenda. Na kwa kuonyesha jinsi gani ambavyo hawa watu kweli wametia nia, sasa hivi utakuwa unakopeshwa mbegu kilo 10 kwa ajili ya ekari moja, ila itakuwa ina thamani yake kama ya shilingi 5,500, ila utalipishwa wakati wa kuja kuuza pamba. Pia katika mahesabu ya ekari moja pia utakopeshewa chupa 4 za dawa kwa ajili ya kudhibiti wadudu kwenye lile zao, ambapo kila chupa itagharimu shilingi 4,000 badala ya shilingi 7,000 au 6,000. Hii inamaanisha kwamba serikali nayo inalipia asilimia yake kwenye zile ruzuku, kwenye zile pembejeo unazopewa. Pia vile vile utakopeshewa solo lenye thamani ya shilingi 120,000 kwa bei ya sokoni, lakini serikali italipia shilingi 70,000, wewe utakuja kukatwa shilingi 50,000 wakati utakapokuwa unakwenda kupeleka sokoni pamba yako. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maelezo haya itawalazimu sasa muone kuna umuhimu wa